Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani na Waziri Mkuu wa Uingereza wakutana kujadili ushirikiano wa kibiashara pamoja na mambo mengine. Baadhi ya Waislamu kote duniani washerehekea sikukuu ya Eid El Fitri. Ni Jumanne, Juni 4. Naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa kuhusu Waziri Mkuu wa Uingereza anayeondoka madarakani Theresa May na Rais wa Marekani Donald Trump leo ameanza msururu wa mikutano mjini London ambayo inaashiria nia ya kupanua biashara kati ya mataifa hayo mawili. Akizungumza kwenye hafla iliyohudhuriwa na wadau wa biashara, Rais Trump amesema huenda Marekani na Uingereza zikafikia makubaliano ndani ya kipindi cha miezi michache.
But I think we'll have a very, very substantial trade deal. It'll be a very fair deal, and I think that this is something that your folks want to do, my folks want to do, and you want to do, and we're going to get it done.
Nafikiri tutakuwa na mkataba mzuri wa kibiashara. Ni makubaliano yatakayozifaidi pande zote mbili, na nadhani hiki ni kitu ambacho watu wenu wanataka kukifanya na watu wangu wanataka kukifanya, na tutalitekeleza hilo.
I'd just like to congratulate you on having done a fantastic job on behalf of the people of the United States.
Waziri Mkuu May amesema Uingereza na Marekani zinaweza kupanua ushirikiano wa kiuchumi kwa kupata mkataba wa pamoja wa biashara, na akaongeza kwamba serikali yake inaunga mkono sera ya biashara huru na wazi. Mkutano huo ulihudhuriwa na wakuu takriban dazani wa makampuni mbalimbali. Baadaye Trump na May kwa pamoja waliongea na waandishi wa habari. Mamilioni ya Waislamu kote ulimwenguni hivi leo wanasherehekea sikukuu ya Eid El Fitri. Wakazi katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, leo Jumanne wamefurika katika misikiti wakiungana na Waislamu wenzao kote Mashariki ya Kati na kwingineko kuadhimisha sikukuu ya Kiislamu ya Eid El Fitri. Ni moja ya sikukuu kubwa kwa Waislamu takriban bilioni 1.5 kote ulimwenguni, ambao kiasili leo ni siku ya kujumuika na familia na kuwa na sherehe mbalimbali kuadhimisha kumalizika rasmi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga mwezi Ramadhani ni moja ya nguzo tano za Kiislamu na kipindi ambacho Waislamu walikuwa wakifanya ibada na kuwakumbuka wale wasionacho kwa kuwasaidia. Sherehe zaidi zinakuja huku hali ya usalama ikiwa katika mji mkuu wa Iraq ni tete na kwingineko nchini humo. Hata hivyo, kuna tofauti za kieneo kuhusu siku ya kusherehekea Idi kutokana na tofauti zinazojitokeza kuhusu kalenda ya Kiislamu na kuhusu kuandama kwa mwezi na maoni mbalimbali ya kidini yanayojitokeza. Basi hapa Duniani Leo pia tunawatakieni nyote Waislamu sikukuu hii ya Eid El Fitri, msherehekee salama. Na mkuu wa baraza la mpito la kijeshi linalotawala Sudan anasema amefutilia mbali makubaliano waliofikia pamoja na waandamanaji na upinzani na kuitisha uchaguzi mkuu katika kipindi cha miezi 9 ijayo. Tangazo hilo linafuatia uamuzi wa jeshi kuwavamia na kuwasambaza waandamanaji walioweka kambi mbele ya makao makuu yao kwa wiki ya 13 jana asubuhi. Jumuiya ya kimataifa imelaani kitendo hicho cha Jumatatu asubuhi. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
من حازت إلى هذه الثورة إلا لضمان حمايتها وحماية السودان، وليست من أجل أن تحكم، لأنه ليس من حقها.
Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amesema hakuna tena mazungumzo na uchaguzi utafanyika baada ya miezi 9.
السبيل الوحيد إلى حكم السودان هو صندوق الانتخاب.
Anasema mamlaka ya halali yanaweza kupatikana kwa upigaji kura utakaofuatiliwa na jumuiya ya kimataifa na kikanda. Kiongozi huyo aliomba radhi kutokana na mauaji yaliyotokea jana asubuhi ambapo karibu watu 35 waliuliwa na darzeni kadhaa kujeruhiwa.
المجلس العسكري يأسف لما صاحب عملية نظارف شارع النيل صباح اليوم من أحداث وما صاحب ذلك من تداعيات تخطت خطط التخطيط والالتزام السابق.
Baraza la kijeshi linasikitishwa na matukio ya operesheni ya ukandamizaji kwa waandamanaji na kupinga ahadi za awali zilizotolewa.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake amelaani utumiaji nguvu uliofanywa na wanajeshi wa Sudan huko Khartoum dhidi ya waandamanaji walioweka kambi kwa amani mbele ya wizara ya ulinzi. Msemaji wa katibu mkuu Stefan Dujarric amesema kilicho wazi kwao ni kwamba vikosi vya usalama vya Sudan vilitumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya raia.
The Secretary General strongly condemns. The Secretary General urges the Sudanese authorities to facilitate an independent investigation into the deaths and to hold those responsible accountable.
Katibu mkuu anawahimiza maafisa wa Sudani kurahisisha uchunguzi huru ufanyike kutokana na vifo na kuwawajibisha wale waliohusika na vitendo hivyo.
The Secretary General urges the parties to pursue peaceful dialogue and to stay the course
Katibu mkuu anahimiza pia pande zote
Kuendelea na majadiliano ya amani na kuendelea na mazungumzo ili kuweza kukabidhi mamlaka kwa utawala wa kiraia wa mpito.
in negotiations transfer of power to a civilian-led transitional authority as required by.
Mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki amehimiza pafanyike uchunguzi wa haraka ulio huru na kuwajibisha waliohusika. Amnesty International imeihimiza jumuiya ya kimataifa kutafakari njia zote zilizopo kuhimiza pande zote mbili kufuata njia amani na ikihitajika kuwawekea vikwazo wajumbe wa baraza la mpito la kijeshi lilohusika na mashambulizi ya jana alfajiri dhidi ya watu waliokuwa wamelala. Chama cha wafanyakazi wenye uweledi SPA kilichoongoza maandamano ya amani tangu mwezi Disemba kimelaumu baraza la mpito la TMC kwa kutenda mauaji halaiki katika kuvunja kambi ya waandamanaji. Baraza la kijeshi linakanusha tuhuma hizo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa upande wake litakutana kwa kikao cha faragha leo kujadili hali ya Sudan baada ya Ujerumani na Uingereza kuomba mazungumzo hayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo Marekani imetoa wito tena kwa washirika wake wa Ulaya kuwa waangalifu kuhusu hatari za usalama kutoka kampuni ya mawasiliano ya Huawei wakati nchi zinatengeneza mitandao yake ya 5G. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ametoa wito kwa pamoja kupinga vitendo vya kuingiliwa.
We've been clear. Our ask is that our allies and our partners and our friends
Tumekuwa wazi. Kazi yetu ni kwamba washirika wetu, marafiki zetu wasifanye kitu kitachohatarisha ushawishi wetu wa usalama au kuzuia uwezo wetu wa kushirikiana taarifa nyeti. Marafiki wanazungumza pamoja kwa ukweli, na tunayo fursa ya kufanya hivyo hii leo. Hatuogopi ushindani mdogo kutoka China. Najua watu wa Uholanzi hawaogopi pia. Tunataka kushindana kwa misingi ya uhuru, haki na uwazi, na wanafahamu kuwa wote nchi za Uholanzi na Marekani wataendelea kufanikiwa kiuchumi.
Maelezo ya Pompeo yamekuja baada ya kukutana na waziri mwenzake wa Uholanzi Stef Blok. Mkurugenzi mtendaji wa Huawei Ren Zhengfei amesema kampuni yake haiwezi kushirikiana taarifa zozote za siri za wateja. Pompeo na Blok walikutana pembeni ya mkutano wa siku tatu wa wajasiriamali wakubwa duniani ambapo Marekani pia ni sehemu ya mwandaaji pamoja na Uholanzi.
Kundi la wanasiasa wa upinzani nchini Senegal limetaka uchunguzi ufanyike kuhusiana na historia ya shughuli za biashara za kampuni kubwa zaidi ya gesi zinazosimamiwa na kampuni ya mafuta ya BP baada ya kutolewa ripoti inayodai kuwepo udanganyifu unaomhusisha ndugu yake Rais Macky Sall, Aliou Sall. Shirika la habari la BBC limechapisha ripoti ya uchunguzi unaodai kwamba makubaliano ya awali ambayo hayakuchapishwa, kampuni ya BP ilikubali kuilipa kampuni ya Timis inayoendeshwa na tajiri kutoka Romania mwenye uraia wa Australia Frank Timis kiasi cha dola bilioni 10 ili kupata haki ya kutumia sehemu ya mali yake. Ripoti hiyo inasema kwamba historia ya awali ya umiliki wa sehemu za kazi za kampuni hiyo zenye amana kubwa zaidi ya gesi duniani zilikumbwa na visa vya udanganyifu vilivyohusisha kampuni ya Timis yenye maslahi ya madini na nishati kote barani Afrika. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ametishia kujiuzulu na kuambia ushirika wa serikali unaoundwa na vyama viwili ambavyo vimekumbwa katika mzozo kumaliza tofauti zao au wairudishe nchi katika uchaguzi. Conte, kiongozi wa kiufundi asiyekuwa na uungwaji mkono wa kisiasa, ametoa wito huo katika kikao na waandishi wa habari baada ya miezi ya kutokubaliana katika serikali yake ya muungano yenye wanasiasa wa mrengo wa kulia na wale wanaopinga mfumo uliopo ambayo sasa imedumu kwa muda wa mwaka mmoja. Utawala wa Conte umekuwa na wakati mgumu kutekeleza miradi muhimu ya serikali ikiwemo ujenzi wa miundombinu, uhamiaji, umuhimu wa historia wa siku za kitaifa pamoja na kuhusu swala la nani wa kulaumiwa kufuatia ajali ya meli iliyotokea Venice wikendi iliyopita. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema atatembelea Pakistan Juni 27 katika jitihada za kuboresha uhusiano na jirani yake ambao umekuwa mbaya na kugubikwa na hali ya kutoaminiana. Katika ujumbe wake wa Eid el-Fitri, Ghani amesema amekubali kumtembelea waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan Baada ya viongozi hawa wawili kukutana wiki iliyopita pembeni ya mkutano wa taasisi ya ushirikiano wa Kiislamu uliofanyika Saudi Arabia. Kabul imekuwa ikiishutumu Pakistan kwa kuwahifadhi wapiganaji wa Taliban ambao ni maadui wake. Na bingwa mara mbili wa mbio za Olimpiki mita 800 raia wa Afrika Kusini Caster Semenya amepata afueni ya muda baada ya kuruhusiwa kushiriki mashindano bila kupunguza homoni za kiume mwilini mwake kufuatia maamuzi ya mahakama ya juu ya Uswizi. Mahakama imeamuru shirikisho la kimataifa la wanariadha IAAF kusitisha kwa muda uamuzi wake wa kumtaka Semenya kupunguza homoni za kiume maarufu testosterone mwilini mwake hadi shirikisho litakapowasilisha hoja zake mahakamani.
Naam, na tukitoka katika habari za dunia tuangalie taarifa nyingine ambapo baada ya karibu mwongo mzima wa ongezeko la watalii wanaoingia Marekani kutoka China, idadi hiyo sasa imeshuka na vivutio mbalimbali vya kitalii hapa Marekani vinajitahidi kubadili mwenendo huu. BMJ Muridhi anaeleza ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Faith Lapidus.
Eneo liitwalo Fisherman's Wharf lililopo mjini San Francisco katika jimbo la California ni maarufu sana kwa watalii, hususan wanaopenda kujionea wanyamapori na viumbe wengine. Lakini hata kuwika kwa viumbe hawa baharini ambao kwa kawaida huwavutia watalii wengi hakutoshi kuwaondolea mawazo mengine walionayo wageni kutoka China. Wanawaza juu ya mivutano iliyopo baina ya Marekani na China kuhusu biashara, tahadhari za usafiri na sera za utawala wa Trump kuhusu uhamiaji. Jonathan Kwok ni mmoja wa watalii kutoka China.
My friends, they heard about Trump, his policies.
Marafiki zangu walisikia kuhusu Trump na sera zake.
People talk to me about the sanctuary cities.
Watu huniambia kuhusu miji inayowapa hifadhi wahamiaji.
Is he gonna block us out using a wall, or is he gonna transport us to some cities that I don't know?
Atatuzuia kuingia Marekani kwa kutumia ukuta au atatupeleka katika baadhi ya miji. Watu wana wasiwasi kuhusu mambo hayo.
Like people.
Kwa mujibu wa kituo cha kitaifa kuhusu utalii, baada ya kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja wa kuimarika kwa sekta hiyo, idadi ya wageni waliotoka China kuingia Marekani ilishuka hadi milioni 2.9, sawa na asilimia 6. Kwa sababu watalii kutoka China ndilo kundi kubwa la wageni wanaotembelea Marekani na kutumia mabilioni ya dola, sekta ya utalii inajaribu juu chini kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzuru maeneo hayo. Kampuni ya mahoteli ya kimataifa iitwayo The International Hotels Group IHG ina wafanyakazi wanaofahamu lugha zinazozungumzwa nchini China za Mandarin na Cantonese na huwapa kifungua kinywa maalum cha Kichina. Wakati maafisa wa mji wa Milwaukee, jimbo la Wisconsin, waliona mabasi ya watalii ya Kichina yakitoka mjini Chicago kuleta watalii kutembelea makumbusho ya Harley Davidson, walitayarisha vijitabu vya maelezo kwa lugha ya Kichina na hata baadaye kuhudhuria maonyesho mjini Beijing, ambapo ulikuwa ni mji pekee wa Marekani uliowakilishwa. Isitoshe, mjini San Francisco, migahawa ya Simcoe ilianza kutumia mfumo wa kulipia huduma uitwao Simcoe, ambao ni maarufu mno nchini China. Aidha, maelezo ya chakula kinachouzwa migahawani yalikuwa kwa lugha ya Mandarin.
Family style is a lot of the way they like to eat, so they'll order big platters with lobster, crab, mussels, clams, and share and pick at it and really have a nice dining experience.
Wanapenda kula pamoja kama familia, kwa hivyo wanaagiza sahani kubwa za vyakula mbalimbali na wanafurahia sana wakila pamoja katika mazingira hayo.
Huku serikali za Marekani na China zikiendelea na malumbano ya kibiashara, wafanyabiashara wa Marekani wanajaribu juu chini kuhakikisha kwamba wageni kutoka China wanaendelea kuzuru maeneo mbalimbali ya kitalii humu nchini. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, basi mtazamaji, tukiwa tunasherehekea sikukuu za Eid El Fitri, na kabla basi ya kwenda kwenye pumziko kidogo, angalia baadhi ya picha tu zinazoonyesha shamra shamra za Eid katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na kama tulivyokueleza hapo awali, basi Waislamu kote ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Eid El Fitr. Na vile vile baraza la mpito la kijeshi linalotawala Sudan limesema limefutilia mbali makubaliano yaliyofikiwa pamoja na waandamanaji wa upinzani. Tutarejea baadaye kidogo baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani na Waziri Mkuu wa Uingereza wakutana kujadili ushirikiano wa kibiashara pamoja na mambo mengine. Baadhi ya Waislamu kote duniani washerehekea sikukuu ya Eid El Fitri. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Russia imedai imeondoa wanajeshi wake nchini Venezuela. Rais wa Marekani Donald Trump ameandika katika Twitter kwamba Russia imesema imeondoa wanajeshi wake kutoka Venezuela. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni miezi miwili baada ya Marekani kuisii Moscow kuondoka huko. Hatua hiyo ya Moscow ni changamoto kwa rais msocialist Nicolas Maduro anayeshikilia madaraka kwa msaada wa Russia na China, lakini zaidi ya nchi 50 ikiwemo Marekani zimemtambua kiongozi wa upinzani Juan Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela. Venezuela imekumbwa na maandamano ya ghasia yaliyomtaka Maduro kuondoka madarakani, lakini jeshi linalomuunga mkono Maduro limesimama imara kutuliza mzozo huo licha ya kwamba kuna idadi ndogo ya wanajeshi walioondoka na kumuunga mkono Guaido. Jamii ya wafugaji kaskazini mwa Kenya bado wanaendelea kuwakeketa wasichana licha ya kuwa ni jambo lililopigwa marufuku. Hata hivyo, kama juhudi za kutokomeza mila hii potofu, aliyekuwa akiwakeketa wasichana sasa ni miongoni mwa wanawake wanaopigania haki za watoto wa kike, ikiwemo kupinga ukeketwaji kati ya jamii yake. Hubbah Abdi anaeleza zaidi.
Kwa muda mrefu jimbo la Marsabit kaskazini mwa Kenya, swala la kuwakeketa wasichana halikuonewa haya na wakeketaji. Dharmi Galgalu alishikilia sana mila na tamaduni ya wafugaji, na swala la ukeketaji ilikuwa kama zoezi la kila siku, na kwake mila na tamaduni ilikuwa barafu ya moyo wake.
Ijoollee garumchuuf kuunno gollollees.
Nilikuwa nafanya kazi hii na hata kusafiri sehemu za mbali kuwakeketa wasichana. Wengine walikuwa wanakuja kwa nyumba yangu na ninawakeketa. Hii ilikuwa mila yetu za mababu zetu na imekuwa kutoka kitambo, ndio maana nasi pia tulianza kuifata.
Hakumbuki aliwakeketa wasichana wangapi tangu alipoanza kazi hiyo, japo kilio cha wasichana waliokeketwa humkwaza moyo wake.
Takka dhiba maatuun qabdu.
Wale walipitia ukeketaji hawakupata shida, lakini niliona ni heri niwache kwa sababu ni kama kudhulumu mtoto, na ninasikitika na kujuta hii kazi.
Hata hivyo, serikali ya Kenya iliposema ni hatia kuwakeketa wasichana, wengi walifanya kazi hiyo kwa siri. Japo Dharmi aliamua kuasi mila hii potovu, anasema mwanaye wa mwisho atakuwa mfano wa jamii dhidi ya mila ambayo anasema iliwadhulumu watoto wa kike.
Anamma barsiisa argadhe.
Nilipata elimu kuhusu athari za ukeketaji. Wakati nilikuwa nafanya kazi hii, nilikuwa napata mapato ya kujikimu maisha na hata wengine kuniletea zawadi. Lakini sasa nimewacha kazi hiyo na kujiunga na vikundi vya wanawake wanafanya kampeni dhidi ya ukeketaji kutokana na athari yake.
Suala hili la ukeketaji ambalo limekuwa donda sugu licha ya kuwa ni hatia ya Kenya, wanawake wenyewe kwa wenyewe sasa wameanza jukumu la kujielimisha kuhusu hatari yake, kwani wao ndio waathiriwa zaidi.
Inaendelea mzuri kwa mafunzo, hata ingawa hajaingia, hatuwezi sema ameingia, lakini leo mnaweza kupata msichana hata kama ni moja mbili, ile haja tairi na amemaliza shule. Sasa yeye amefika koma, leo akimwambiwa tairi hata kubali.
Na japo kampeni ya kuzika mila hii katika kaburi la Paukwa linaendelea kupigiwa upatu, afisa wa watoto shirika la USAID Charles Kimani anasema sio rahisi kushawishi jamii inayoshikilia mila na tamaduni ambayo wanaamini ina umuhimu katika maisha ya mtoto wa kike.
Community has very strong.
Jamii hii ina ushirikiano thabiti na shughuli za ukeketaji, kwa hivyo ni vigumu kwetu kusema kuwa jamii inaweza kubadili nia kwa siku moja. Tamaduni hii wameshikilia kutoka jadi hadi kwa vizazi vya leo, na kwa sisi kuanza mazungumzo ya kuwataka waache ukeketaji, basi itakuwa mjadala mkubwa sana, japo mazungumzo yanaendelea.
Mara nyingi baadhi ya wanawake hukeketwa kwa lazima, na wahudumu wa afya kote duniani wanaamini ni aina ya unyanyasaji dhidi ya wanawake na ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Katika kijiji cha Sololo, jimbo la Marsabit hapa nchini Kenya, huenda vita dhidi ya ukeketaji vikashindwa, kwani wakazi wa eneo hili bado wanaendelea kushikilia mila na tamaduni za kuwa mwanamke au mtoto wa kike anafaa kukeketwa. Hubbah Abdi, VOA, Marsabit.
Shukran sana Ubabde. Na maeneo karibu yote ya mashambani hapa Marekani yana idadi kubwa ya wazee ambao wanahitaji huduma za afya. Katika mji wa Danville huko Pennsylvania una wakazi 4600 ambao kwa kawaida wanasafiri mwendo mrefu kwenda kwenye hospitali kupata huduma. Mwandishi wa Sauti ya Amerika anasema muuguzi Crystal Mathala kutoka zahanati ya Geisinger anasema wana uhaba mkubwa wa wauguzi. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Maeneo karibu yote ya mashambani hapa Marekani yana idadi kubwa ya wazee ambao wanahitaji huduma za afya. Kwa mji wa Danville huko Pennsylvania una wakazi 4,600. Kwa kawaida husafiri mwendo mrefu kwenda hospitali kupata huduma. Muuguzi Kristo Mola wa zahanati ya Geisinger anasema wana uhaba mkubwa wa wauguzi.
Like many hospitals across the country.
Kama ilivyo katika hospitali nyingi hapa nchini, Geisinger ina idadi kubwa ya wazee ambao ni nguvu kazi ya hospitali. Kwa hiyo inatulazimu kutupia macho kwingine kwa ajili ya siku za usoni.
Hospitali inawageukia wauguzi raia wa kigeni kama Hemoy Drummond kutoka Jamaika.
It's not easy to move with two girls.
Si rahisi kuhama na wasichana wawili mbali na familia. Kawaida unahamia karibu na familia, lakini nimebahatisha.
Kwa mujibu wa utafiti wa New American Economy, takriban asilimia 15 ya wauguzi na asilimia 23 ya wafanyakazi wa afya ni wahamiaji. Geisinger inajivunia kupanua fursa za kiutaalamu na kuvutia vipaji vya kimataifa.
The long-term goal would be
Lengo la muda litakuwa ni kupata shahada ya sayansi na mfumo wa neva, na pengine hapo baadaye nitakuwa muuguzi mkuu.
Kuna nafasi za ajira zaidi ya milioni 1.3 ambazo zinatakiwa kujazwa kwa muongo ujao. Hivyo mahospitali yanahitaji msaada mkubwa. Mwanya wa nguvu kazi unazidi kukua katika sekta hii, kuanzia watoa huduma majumbani mpaka madaktari bingwa, hasa maeneo ya vijijini.
If you look at urban areas, something like there are 200 doctors.
Ukiangalia maeneo ya mijini kuna zaidi ya madaktari 200 kwa kila watu 100,000, lakini sehemu za vijijini idadi ya madaktari inakuwa ni ndogo, madaktari 82 kwa kila watu 100,000.
Mei 16, Rais Donald Trump alitangaza mpango mpya wa uhamiaji kulingana na sifa za kielimu, lakini haiko wazi kama hii itasaidia katika uhaba wa wataalamu wa afya endapo sheria itapitishwa. Hospitali ya Chambersburg pia inategemea wafanyakazi wa kigeni. Karibu nusu ya wafanyakazi wake wa afya ni raia wa kigeni.
When we interviewed, we didn't find sufficient.
Tulipofanya mahojiano hatukupata wahitimu wa Kimarekani. Inaonekana kuwa hawapendi kufanya kazi katika miji midogo. Kama tukiwahoji wa Marekani 10, pengine mmoja tu atajitokeza.
VOA ilizungumza na madaktari 10 wa kigeni huko Chambersburg na 9 wapo tayari kubaki huko.
I love my patients. I love what I'm doing in Chambersburg. Right?
Nawapenda wagonjwa wangu, napenda ninachokifanya hapa Chambersburg. Madaktari wengi mara wanapoanza kazi sehemu fulani wanakuwa na mahusiano mazuri na wagonjwa. Inakuwa ngumu kwao kuhamia eneo lingine.
Madaktari wa Kihindi kama Dr. Tirupath wanasubiri kwa muda mrefu kupata ukazi wa kudumu kutokana na idadi kubwa ya wanaosubiri green card. Tirupath anasema ana matumaini nia ya kufanya kazi mjini hapo haitafumbiwa macho. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na leo katika sehemu ya taarifa zetu za afya tunaangazia tatizo la kuendelea kwa maambukizi ya surua yanayozidi kuenea Marekani, hali ambayo inasababisha wasiwasi mkubwa kwa wataalamu wa afya. Mwenzangu Hadija Riami amekuwa akifuatilia kuhusu mlipuko huu wa surua ambao umekumba majimbo mengi ya humu nchini na hatua ambazo wahusika wanazichukua katika kunusuru kusambaa zaidi kwa ugonjwa huu. Hadija, hebu kwanza tueleze mwanzo tu kwamba surua ikoje kwa hivi sasa?
Kwa sasa hivi surua hali ni mbaya sana, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa jana na kituo cha kuzuia na kudhibiti maradhi hapa Marekani, CDC, imesema sasa hivi kuna Kesi 981 na kati ya hizo 41 zimetokea mwishoni mwa wiki. Na miongoni mwa majimbo ambayo yamekumbwa vibaya sana na hali hii ni New York, hasa katika maeneo ya Brooklyn na Queens ambako kuna kesi 550. Kwa hiyo wanasema hizi kesi zinazidi kuongezeka. Kuna baadhi ya maeneo ya Oregon, Washington nayo na Maryland pia hali kadhalika pia yana ongezeko kubwa. Kwa hiyo wana wasiwasi mkubwa kwamba ugonjwa huu unaendelea kusambaa kwa kasi ambayo si ya kawaida. Maanake walitegemea sasa hivi ingekuwa imepungua, lakini inaendelea zaidi.
Na je, maafisa wanaoshughulikia kuhusu ugonjwa huu wanasema nini hasa ambacho kinachangia kusambaa kwa ugonjwa huu?
Wametaja moja ya sababu ni kwamba kuna baadhi ya kanuni za kiafya katika kila jimbo, na kuna baadhi ya majimbo kama New York, Oregon, Washington. Haya ni kwamba mzazi ana haki ya kusema kwamba mtoto anaweza kupatiwa chanjo au la. Kwa hiyo sasa utakuta wazazi wengi ama kwa sababu za kidini ama kwa imani kwamba labda hii chanjo si salama, kwa hiyo wanaamua kwamba mtoto hawezi kupatiwa chanjo. Kwa hiyo sasa wanachosema kwamba katika maeneo haya ndio unakuta kwamba maambukizo yanakuwa makubwa zaidi kuliko sehemu nyingine. California sasa hivi nayo pia imeingia katika hali hii, kwa sababu California mapema mwaka huu ilikuwa na kesi 4 tu, lakini sasa hivi ina kesi 41 na hii imetokea mwishoni mwa wiki. Kwa hiyo wanaona kwamba hii tabia ya kwamba unamruhusu mzazi kufanya maamuzi juu ya chanjo ya mtoto, hasa katika swala la kiafya, hasa kwa magonjwa haya ambayo yanaambukiza kwa kasi kubwa sana, linatia wasiwasi mkubwa sana kwa wataalamu wa afya.
Kwa sababu hizi ambazo umezitaja, labda pengine unadhani hatua gani mwafaka inatakiwa kuchukuliwa ili hasa kukabiliana na hii?
CDC ikishirikiana na Wizara ya Afya na Huduma za Jamii imesema jambo la kwanza la kufanya ni kufuta hizi kanuni ambazo zinawaruhusu wazazi kufanya maamuzi kuhusu watoto ama wapatiwe chanjo au la. Hilo moja. Lakini la pili, katika mashule, shule isikubali mtoto ambaye hajakamilisha kupatiwa chanjo. Lazima watoto wote wahakikishe kwamba wanapoingizwa shule, wanapojiandikisha, wanapofika shule wawe wamepatiwa chanjo. Vinginevyo, kinyume na hapo, haitawezekana. Lakini wanasema wakati huo huo kuna umuhimu pia wa kuwaelimisha hawa wazazi. Ndio maana wanasema kuna umuhimu wa kufanya haya maswala.
Shukran sana Khadija Riami. Basi na bila shaka utaendelea kufuatilia kuhusu taarifa hii ya surua, na pengine wakati mwingine utakapokuja na taarifa hii utatuangalizia kuhusu kama je, wazazi wamepewa mafunzo kuhusiana na ugonjwa huu wa surua. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran.